Gavana wa Isiolo Abdi Guyo aliyeondolewa mamlakani na wawakilishi wa wadi anatazamiwa kufika mbele ya seneti hii leo, huku bunge la seneti likianza kikao cha siku mbili kujadili pendekezo lake la kuondolewa afisini. Hatua hii, mtazamaji, inafuatia bunge la kaunti ya Isiolo kupitisha hoja ya kumtimua mwezi uliopita, ambapo wabunge 16 kati ya 18 wa bunge la kaunti hiyo walipiga kura ya kuunga mkono kuondolewa kwake. Gavana anakabiliwa na shutuma za matumizi mabaya ya afisi, utovu wa nidhamu na vilevile ukiukaji wa katiba. Bunge la kaunti litatengewa muda usiozidi saa 3 kuwasilisha ushahidi wake na vilevile mashahidi na kufanya uchunguzi wowote ule upya. Timu ya wanasheria ya Gavana Guyo vilevile inajumuisha Elisha Ongoya aliyekuwa rais wa chama cha wanasheria wa Kenya Eric Theuri na Elias Mutuma. Mashahidi wa gavana huyo ni pamoja na karani wa bunge la kaunti Salad Boru Gushara pamoja na waziri wa fedha wa kaunti Habiba Galgalo Jimra. Wanawakilishwa na bunge la kaunti, wanaongozwa na wakili Paul Nyamodi pamoja na wakili Ekuru Aukot. Orodha ya mashahidi wa bunge hilo ni pamoja na wabunge Abubakar Abdi Godana, Lemantile David, Nicholas Lorot pamoja na Peter Loyan. Mtazamaji, sasa tudunde viwanjani ambapo mashabiki wa Fluminense walijaajaa jijini New York huku nusu fainali ya kombe la dunia la vilabu baina ya timu yao na Chelsea ikitarajiwa kuchezwa hii leo usiku wa saa 4 mjini New Jersey. Mashabiki walijaza klabu ya Legends katikati mwa jiji la Manhattan huku wakiimba nyimbo za kukihamasisha kikosi chao. Tukio hilo, mtazamaji, ambalo linajulikana kama Fluminense House liliwahusisha mashabiki wengi waliotoka pamoja kwa moja kwa moja kutoka Brazil kwa matumaini ya kushuhudia timu yao ikiendelea na safari yao hadi fainali iwapo itafanikiwa kuicharaza Chelsea ya ligi kuu ya Uingereza ambayo inaonekana kuwa na nafasi bora zaidi ya kushinda mchuano huo.
So I came straight to New Zealand today. I arrived 2 hours ago, and I'm here because Fluminense is my passion. I did the same in the finale of Libertadores. I did the same. I came from Rio straight to, from New Zealand straight to Rio. I'm living my dream. I'm living my dream. This is my passion since I was a little child, and I'm here because I believe we are going to be champion.